Bwana Yesu asifiwe. Ningetamani niwakaribishe wote na wale wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao na wanavuka Yordani mahali popote walipo wakiungana pamoja na sisi. Kusudi kubwa la matamko ni kile Mungu anachotuona na kile Mungu anachosema na sisi. Umeelewa kitu nimesema? Kile Mungu anachotuona na kile Mungu anachosema na sisi. Mungu yeye anaonaga kutoka mbali. Yeye ndiyo kiongozi wa kanisa. Kanisa ni mimi na wewe. Tumekuwa washirika wa Mungu kwa sisi kwa hiari yetu kuyatoa maisha yetu kwake. Kuna watu kwa hiari yao walitoa maisha yao kwa shetani, nao wanamtumikia, nao wanafuata taratibu na sheria za huko. Lakini mimi na wewe tumekubali kumpokea Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yangu na ya kwako. Na kwa sababu hiyo ni lazima Mungu anaona nini ndani yetu, nini shauku yetu, nini kilio chetu na nini matarajio yetu. Na Mungu ndiyo mwenye majibu ya kutuletea nini anasema juu yetu. Amina. Kwa hiyo nataka kwenye matamko haya tutaanza na kitabu cha ama Biblia, kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3, Revelation chapter 3 na ule mstari wa 19. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 19. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu. Tazama nasimama mlangoni na bisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na masikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Umeona hapo? Wale ni wapendao huwakemea na kuwarudi. Mungu ndio anasema hivyo. Na matamko ya leo, Mungu anarudi kuliangalia kanisa kwa undani. Kanisa la Kristo, Mungu anavyoliangalia huwa hapendi kuacha hata mmoja apotee. Si ni sawa? Yesu alisema nitaacha kondoo 90 na ngapi? 99. Nitamtafuta yule mmoja aliyepotea. Na akimpata anafanyaje jamani? Anafanya sherehe. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, Mungu hapendi mtu awaye yote, hata kama yeye anajiona ni goigoi, anajiona yeye ni wa mwisho, anajiona yeye ni dhaifu. Mungu hapendi mtu huyo asielewe. Anapenda kumfuatilia mtu huyo, hata kama kundi lote limechangamka na linakwenda kwa kasi, lakini Mungu huwa anarudi nyuma kuangalia ni nani anayetaka, ambaye anataka kuachwa. Mmenielewa kitu nasema? Nina mifano wakati naendelea ya kibiblia. Tunaona wana wa Israeli wanatoka katika nchi ya Misri, wote wamesikia Mungu anasema nini na anawapeleka wapi, na wote wanatoka kwa umoja wao. Kwa mengine wanayakabidhi maisha yao kwa Mungu apate kuwaongoza. Si sawa? Walikuwa wanamuona kwa ishara ya wingu mchana, wanamuona kwa nguzo ya moto usiku. Wanaanza safari. Kwa maana wote waliamini pamoja. Lakini tunaona wamefika bahari ya Shamu, Kikwazo kikatokea. Na kikwazo kile, angalia, Farao anakuja kuleta malipizi, lakini alifanikiwa? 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 Nauliza kanisa, alifanikiwa? Mungu akishasema na unakwenda mahali, hata kama Farao, shetani, maajenti wakataka kukuwinda mpaka dakika ya mwisho na unaona kama anataka kukukamata, hawezi kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Angalia anavyowathamini. Baada ya Musa kufanya muujiza kwa Mungu kumwongoza, anamwambia unayo nini mkononi mwako? Maana Musa alianza naye kulia, wana wa Israeli wanalia, wanaona hasira inayokuja ya Farao na majeshi yake, wanaona tutakuja kuangamia hapa. Musa akaambiwa na Mungu, una nini mkononi mwako? Akasema ninayo fimbo. Leo ungesema unayo imani. Amina. Kwa hiyo akaambiwa yaamuru ya maji. Alipogusa yale maji kwa kuyaamuru, bahari ikafanyaje? Ikafunguka. Ni sawa sawa. Ilipofunguka, wana wa Israeli wakaambiwa songa mbele. Lakini hujamuona Musa akitangulia mbele. Unamuona Musa anarudi wa mwisho nyuma kuhakikisha asiwepo hata mmojawapo atakayeachwa. Ni sawa sawa. Kwa hiyo hata kama ulikuwa na mtu mzima sana aliyezeeka, mtu mzima sana labda mlemavu, mtu mzima sana ambaye labda watoto ni wachanga, mifugo, Musa alihakikisha yeye akawa wa mwisho, alafu anaswaga kundi linaenda. Umenielewa eh? Kwa hiyo inamaanisha Mungu anapolitunza na kuliongoza kanisa lake hatakagi kumwacha hata mtu mmoja, labda yeye mtu huyo akatae kutii sheria ya Mungu. Akikataa, hata akitembea atajua Mungu aliwahi kunionya hili, alinielekeza hili, lakini mimi nikakataa. Sema amina. Amina. Namba 2, tunamuona mtumishi wa Mungu anaitwa Yakobo ameenda kwa mjomba wake anaitwa Laban. Akakaa miaka mingi huko, zaidi ya miaka 10 na kitu, karibu 20. Biblia inasema akatoka huko akiwa na mali nyingi, akijua waliwahi kugombana na ndugu yake anaitwa nani? Esau. Akajua ndugu yake ana kisasi. Mungu akampa hekima na ufahamu, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Ndio maana anaitwa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa nani? Wa Yakobo. Angalia, Yakobo anarudi katika nchi yake mwenyewe pamoja na misukosuko na vita na nini ya Laban na watoto wake, lakini anaondoka na mali zake, anaondoka na wake zake. Inafika mahali anatanguliza makundi ya ng'ombe kama sehemu ya zawadi ya kumpatanisha na nani? Na kaka yake Esau. Anawaambia watumishi wake, tangulieni na hili kundi la kwanza. Akitokea ndugu anaitwa Esau, mwambie mtumwa wako baba yetu Yakobo yuko nyuma, lakini mifugo yote hii iliyotangulia amesema ni zawadi ya mtumishi wa Mungu anaitwa nani? Esau. Akipita ya kwanza, akija ya pili, naye anakutana kundi lile ile. Kwa hiyo atashangaa, Mungu alimpa hiyo hekima. Lakini angalia, yeye mwenyewe akabaki kundi la mwisho. Kundi la nini? Anatembea na ile mifugo iliyozeeka, ile mifugo ambayo imezaa jana, imezaa usiku. Wala ng'ombe hawatakiwi kutembea haraka, wanatakiwa waende taratibu. Anatembea nao. Ndivyo alivyo Mungu wetu kwa kanisa. Umenielewa? Ndio maana ukija kwa Mungu unapaswa kuwa mwaminifu, maana ameshaahidi hata kuacha. Sasa haya ni maangalizo. Anasema wale ni wapendao Na wakemea na kuwarudi. Na wafanye jamani? Na wakemea na kufanyaje? Maana yake inaweza kutokea udhaifu, anakuambia we, hii kitu acha. Mimi Mungu sipendezwi na tabia hii. We, hii kitu acha. Mimi Mungu sipendezwi na kitu hichi. Na ukiacha ni furaha ya Mungu, anajua huyu amenielewa. Anaendelea kukuchunga na kwenda mahali alitaka ufike, kwa Mkanaani, kwa Mhivi, kwa Mgirgashi, kwa Myebusi, ili ukamiliki kile alichokusudia sawa sawa na ahadi yake. Amina. Sasa Mungu anawakemea watu kwa njia zipi? Mungu anawakemea watu kwa njia ya mafundisho. Wakati mwingine hapa, wakati mwingine Mungu amenitumia kufundisha na kuonya. Ananitumia kuwakemea watu kwa njia ya mafundisho ili waache njia zile ambazo hazimpendezi Mungu, warudi kwenye njia ambazo Mungu anataka. Wakati mwingine Mungu amewakemea kanisa, hasa wale ambao wanajua wanakosea, amewakemea kwa njia ya unabii. Anasimama hapa mtumishi wa Mungu mwenye neema ya unabii, Mungu anamtumia. Anapomtumia anatoa maonyo na maelekezo nini cha kufanya. Lakini unakuja ujikuta watu badala kusema Mungu ninatubu, ninaomba unisamehe ni mimi, unaona wale watu wanaghadhibika. Ukighadhibika tayari una mbegu ya adui kupingana na Mungu, na mwisho itakuwa ni kitu sio sawa. Jambo hilo linakuwa ni chukizo mbele za nani? Mbele za Mungu. Wewe niambie, Mungu nataka atokezee kwa namna gani aweze kukuongoza? Kila mtu hapo alilelewa na wazazi wake. Kama sio wazazi wako, ulilelewa na walezi wako. Wanaweza kawa wajomba, wakawa walezi wako, baba mdogo walezi wako. Na wengine wamelelewa na baba na mama, wengine wamelelewa na mlezi mmoja, mzazi mmoja. Si ni sawa? Wengine wamelelewa na wazazi wote wawili. Si ni sawa? Kila mzazi aliyehusika na maisha yako, kuna wakati bila kujali, hata kama hajakuzaa na unajua huyu ni mlezi, lakini kuna wakati ukikosea anakukemea au hakukemei? Anakukemea. Lengo la mzazi ama mlezi yule kukukemea, lengo lake ni nini? Ni ili usikosee. Tunaenda sawa? Na usipokosea baadaye unakuwa faida, si tu kwa mlezi wako, kwa wazazi wako, unakuwa faida kwa jamii. Anakutengenezea tabia ambayo mbele ya jamii utakubalika, utaheshimika. Nafikiri ni sawa. Haleluya. Ndivyo Mungu wetu anavyotengeneza tabia ili siku zote uonekane wewe ni mtoto wake usiyekuwa na mawaa. Sasa watu wengine wanapokemewa kwa njia ya mafundisho, kwa njia ya unabii, wanaghadhibika. Sasa nauliza swali, unaghadhibikia nini? Unajihami na nini? Unatakaje? Bwana akaniambia jambo hilo ni chukizo. Laiti mtu anapokemewa karudi miguuni pa Mungu, Mungu angewainua wao na vizazi vyao. Maana hakuna njia nyingine, Mungu anatuma neno lake. Akitaka kukuambia anachowaza atatuma neno lake. Akitaka kukutahadharisha kwamba kuna hatari atatuma neno lake. Amina. Tunaenda sawa? Namba 2, madhaifu ambayo Mungu anayaangalia. Ambaye sema nao wakemea wote ninao wakemea. Anasema wote ni wapendao mimi nawakemea. Kwa hiyo kama Mungu hakukemei, maana yake hakupendi. Lakini yule ambaye Mungu anampenda anafanyaje jamani? Anamkemea na kumrudi. Alafu mwisho hapo anamwambia ukatubu. Ukarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Maana yake uwe mtu wa kutengeneza, usishupaze shingo. Sema amina. Usifanyeje watu wa Mungu? Mungu anapokukemea usitafute maandiko ya kukuhalalisha. Kama ni kweli mwambie Mungu, hata nafsi yangu inadhihirisha kwamba nimekosea. Nini cha kufanya? Unainamisha kichwa chako unamwambia Mungu, bila wewe siwezi kwenda mbele.
Naomba unisamehe. Huko ndio toba, na Mungu anafurahi. Wale wote ni wapendao huwakemea na kuwarudi, sio kuwafukuza. Na kufanyaje? Nasema na mtu hapa eh? Haleluya. Namba 2, wengine wamezoelea injili ambao Mungu wakati mwingine anatumia hapa kwenye madhabahu. Hakuna kitu kibaya kama kuzoelea neno la Mungu. Mara kadhaa ninaposimama hapa, unaweza ukanihesabia nimesimama hapa mara ngapi, labda siku ambayo sipo. Lakini hata siku moja siwezi kuja kwenye hii madhabahu na mazoea. Siwezi kuja madhabahu hii na makabrasha ya mafundisho ya miaka ya nyuma ama ya chuo niliyosomea vyuo tofauti tofauti. Nimesoma zaidi ya vyuo vitatu tofauti. Kwa hiyo hata siku moja sijawahi kuchukua ile makabrasha. Ninayo mengi, mke wangu anajua. Mengine nimesoma kwa njia ya posta, mengine nimeenda chuoni. Lakini hata siku moja sijawahi kupekua ile makabrasha na mitihani niliyofanya na maswali na nini niliyojifunza, nikainuka nayo kuja hapa. Na kuja hapa kwa kuchukua muda wa kukaa na Mungu aliyeniita na kunitenga na kujua kanisa lake linatakaje na yeye analionaje kanisa lake. Kile anachonipa ndicho nakuja nacho hapa. Na ninapofanya namna hiyo ndipo nalindwa salama, ndipo napata kibali. Umeelewa tunasema? Na wewe unapofundishwa na ukijua, usizoelee injili, usizoelee mafundisho ya Mungu, ndipo utalindwa, ndipo utapata kibali. Wapi? Mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Usizoelee. Mimi huu ni mwaka wa 22 kuchunga kanisa, mbali na kulelewa. Tangu nimewekwa wakfu kwanza kanisa ni tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2022 nikaanza kanisa rasmi, nikawekewa mikono ya awali na askofu. Leo ni miaka mingapi? Si miaka 22. Ni sawa si sawa? Lakini hata siku moja sijawahi kwenda kwenye madhabahu, kwa sababu nasema kanisa nalijua, watu nawafahamu, mimi si ndio kiongozi. Kwa hiyo nainuka tu na Biblia au na ujumbe ambao nimesikia mtumishi mwingine amenibariki moyo wangu. Kwa hiyo nainuka na huo, na mimi nakuja kuongeza maneno mawili matatu. Utapotea kabla siku zako. Kwa hiyo ninachokuomba usizoelee nini ndugu zangu? Injili. Usizoelee mafundisho. Na ndio maana siku za nyuma nilikuwa nasisitiza sema hakuna kitu kizuri kama kuiombea madhabahu kiongozi wako wa kiroho na kujua Mungu amemuitia nini. Mungu aseme nawe, hata kama atachukua mwezi, endelea kuomba. Mwisho ukija kuelewa saa ya kupimwa kwako, utashinda na zaidi ya kushinda utafikia kwenye ile hatima. Wengine hawajaelewa kitu nasema. Hujaelewa. Watu wanapokuja kanisani, kila mtumishi wa Mungu ni mtamu, ni mzuri, maana kila mtu ameitwa kwa namna yake, ana ladha yake. Lakini lazima wewe ujue mahali ambapo unasikia kwenda pale, ni lazima ukae kumlilia Mungu saa ya amani. Kuna saa ambayo sio ya amani. Tajuaje Sumbe? Yesu anafundisha asema, ombeni msije mkaangukia wapi? Majaribuni. Kwa hiyo anakuruhusu kuomba saa ya amani kabla ya majaribu. Unapongoja majaribu yamefika shingoni ndio unaomba. Mungu huwa hasemi saa hiyo. Kwa nini? Kanuni ya Mungu anasema hivi, kabla halijatokea na wapasheni habari zake. Kabla halijatokea na wapasheni nini? Omba saa ya amani.
Ili saa jaribu linapotokea, kuna jaribu la kutokea la kanisa kupimwa kama kanisa, maana kanisa linatembea linakwenda viwango vingine. Kama walivyokuwa naona wana wa Israeli wanatoka Misri, wanaruka mpaka bahari ya Shamu, wanakwenda Mashariki ya Kati ambao sasa hivi ni Israeli. Sikiliza, kabla ya hapo unavyoona namna hiyo ndivyo kanisa kwenye ulimwengu wa roho linavyotembea, lifike kwenye ahadi Mungu anayetaka. Ndio maana Mungu anaweza akakuahidi baraka. Maana yake anapokuahidi anasema nita, anaposema nita ni wakati ujao. Na kama ni wakati ujao, hapa uko wapi? Maana yake unakwenda. Biblia inasema tunatoka utukufu kwenda, anaposema tunatoka utukufu kwenda utukufu, kuna distance unakwenda. Kuna saa ya kanisa kupimwa ili ufikie kwenye hizo baraka ambazo Mungu ameahidi before. Sasa usipoombea madhabahu na kujua mtumishi wewe ameitiwa nini, kuna saa ya kupimwa wewe peke yako, kama umekaza ili ufike kwenye hizo baraka. Sijui kama naongea na mtu anaelewa. Kuna saa ya kupimwa kanisa kama kanisa. Kuna saa ya kupimwa mtu kama mtu, mshirika kama mshirika, mtakatifu kama mtakatifu, mzee wa kanisa kama mzee wa kanisa, mwinjilisti kama mwinjilisti. Unapimwa wewe binafsi. Kwa nini? Kwa sababu una ahadi ya Mungu. Na saa ya kupimwa unaweza ukagonganishwa na hiyo madhabahu. Kama hujaiombea huko nyuma, utasadiki yale maneno, maana saa hiyo maneno hayo yanakuja ni kama ya ukweli. Ndipo watu wengi wanapochanganywa, kumbe target yake ni wewe usifikie kwenye hatima yako. Ni daraja lako ilikuwa ufike. Kama uliomba nyuma kabla, ukajua madhabahu imeitiwa nini, mtumishi ameitiwa nini, anachanganyaga dhambi au achanganyi dhambi. Kama Mungu akikuhakikishia na ukajua, sikiliza, wengine wote wanaweza wakarudi nyuma, wewe huwezi ukarudi nyuma. Wote wanaweza kaacha hiyo dini, wewe huwezi kuiacha hiyo dini. Sijui kama nasema na mtu hapa. Kwa nini? Kwa sababu utamwambia hivi, Mungu wewe ndio ulionihakikishia juu ya madhabahu hii, bado hujarudi kuniambia jambo lingine kinyume na madhabahu hii. Kwa sababu hiyo sitasaliti, kwa sababu sauti yako haijanirudia mara ya pili. Kwa hiyo namwambia shetani, iwe nyekundu, iwe kipupwe, iwe jua, iwe matope, mimi nasonga mbele. Na unapofanya hivyo, mbingu inasema hakika huyu ndio ameelewa maana ya madhabahu. Baada ya dakika moja, mbili, tatu, unaona afika kwenye destiny yako, unafika kwenye hatima yako. Mtu wengine watajaribu kuiga, kama ni huduma hawatakaa waweze, kama ni baraka hawatakaa waweze, kama ni wito hawatakaa waweze. Lakini watu wengi wanakuja kuomba, saa mambo yamechafuka. Hauelewi. Yaani huelewi. Wengi watapotea. Itakuja kundi lingine. Wanakuja kuambia mume wako unamoja, weka mume wako. Unaona? Mume wako au mtoto wako. Mtoto wako anavuta bangi. Hata hujamhakikisha. Na unasema akija anasema wewe mvuta bangi wewe. Tayari naona saini. Mama anasema wapi mami? Mimi mama unanitamkia hivi mimi. Nafikiri labda kweli au wananidanganya. Unachanganywa tu kiaina. Shetani anasema mimi lengo nataka kukukamata ili usifike kwenye destiny yako. Lakini kama uliomba kabla na Mungu akakuhakikishia, halo, unapita eti kama tarumbeta. Tarumbeta, tarumbeta nalia tu. Haleluya. Lakini ukienda kwa mkumbo, saa ya furaha, pokeeni baraka. Mungu anasema pokeeni, unasema amen. Na unaona Roho Mtakatifu anajaa, unasema haleluya, amen. Baada ya kuahidiwa kuna kupimwa ili ufikie hizo baraka.
Sema Sumbe, sema vizuri. Wana wa Israeli wameahidiwa na Mungu tena kwa sauti, na wapeleka nchi iliyojaa maziwa na asali, nchi ya Mkanaani, ya Mhivi, ya Mperizi na ya Mgirigashi, nchi ambayo majira yake ya mvua ya vuli na masika inanyesha, nchi ambayo imejaa maziwa na asali, nchi ambayo niliwapa baba zenu akina Ibrahim. Kila mtu akasikia asema tunaondoka, na wakaona ishara ya Mungu, wanaondoka. Wanaondoka. Lakini angalia vipimo, hesabu tu vipimo vingapi? Wanakutana na bahari ya Shamu, wengi wakaanza kunungunika. Huwezi ukaahidiwa na Mungu alafu usipimwe katikati ili ufike. Hiyo injili haipo. Muulize na Yesu Kristo. Kwa nini aitwe Adamu wa pili? Kwa nini achukuliwe na Roho wa Mungu kupelekwa jangwani kwenda kujaribiwa wakati ameomba siku 40 bila kula wala kunywa? Si ndio angemshinda shetani kabisa mpaka kama vumbi? Ndio kwanza anasikia njaa na Roho Mtakatifu anampeleka kwa shetani akajaribiwe. Kwa nini? Kwa sababu ana ahadi. Ahadi gani? Waebrania 12 mstari wa 2 anasema hivi, kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu. Ile furaha alionyeshwa before, wakati anaomba kule nyuma. Sema amina kama unanielewa. Watu wengi wanafeli, watakatifu wengi wanafeli, wanasahau ndoto zao wakati wanatembea kwa uaminifu, wakati wanasikiliza Mungu anasema ni, wakati wanaomba Mungu anajifunua kwao, na wanajua vision yao, ndoto zao wanajua zinakuja kuvurugwa saa nyingine, saa ya kuja kujaribiwa wanashindwa kupambanua. Wanaanza na maajenti nao wanasogelea, wanaanza kuwapa maandiko. Maandiko yanakusaidia nini? Kama Mungu hajakupa andiko ya wanadamu halikusaidii. Soma hiyo kutoka Genesis mpaka Revelation, ni maandiko matupu. Lakini Mungu akiingilia akakupa neno kwenye hayo maandiko, hilo ndio atalithibitisha, hilo ndio analifuatilia. Kuna mtu ananielewa tunasema? Ndio maana Mungu anasema wale wote ni wapendao niwakemea na kuwarudi. Kwa nami nakwambia Mungu anataka umrudie. Angalia mwanzo ulipokuja kumpa Yesu maisha yako, kumkabidhi kwako, wakati anajifunua ulivyompenda, hukuzoelea injili yake, hukuzoelea mafundisho yake, ukasema kama ni hivyo na surrender kwake, na kabidhi maisha na kila kitu Bwana, na ukaona na maono na ndoto na matumaini, na ukiomba unaona Roho Mtakatifu. Unapozoelea injili, maana yake unampuuza Mungu mwenyewe. Kumbuka msingi nikakwambia, ombea madhabahu ujue imeitiwa nini, ndipo hutazoea injili yake. Lakini kama hujaombea madhabahu na kujua Mungu ameitia nini, saa unapokwenda utamzoea yule mtumishi, utazoea viongozi, utazoea kanisa, utazoea na kitu unachokaa. Siku ambayo hujakaa hapo ni ugomvi, maana lazima unaweka alama yako kama mchawi ambaye ameweka chungu chake hapo. Sio wewe, lakini wale wengine. Mungu alikuwa amejifunua. Rudi kwenye huo wokovu wa kwanza. Rudi hiyo kwenye hiyo furaha ya kwanza. Rudi hiyo kwenye hiyo njia ya kwanza. Rudi kwenye hiyo hofu ya kwanza. Yuda 1 mstari wa 3. Ngoja niseme maneno haya alafu nitakueleza. Nasema hivi, Yuda chapter 1 verse 3. Tumefika? Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu. Habari ya nini? Ya wokovu ambao ni wetu sisi sote. Na aliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani mliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Na watu wanaachaga imani ya wokovu pale ambapo hawakujua thamani ya madhabahu. Full stop. Wanaizoea, mwisho wanazoea, wanaona. Na shetani anakuja tu taratibu namna. Mungu alipoanza kuniita Nilikuwa tuna nyumba ya kupanga. Alafu ile nyumba ndio alikuwa mwanzilishi wa mji ule, baba mwenye eneo lile ndio alianzaga kujenga nyumba zake mbili za mbavu za mbwa wanasema, za udongo. Amechimbia miti hivi, kaweka fito, kazikandika huku juu, akapaua na bati. Sasa yeye alipoendelea kupata uwezo akajenga nyumba zingine za block. Kwa hiyo akajenga na nyumba yake hapa. Huko naye akaweka wapangaji. Sasa sisi tulipoanza maisha ya kupangisha tulianza hizo nyumba ambazo yeye ndio alianzaga maisha. Kwa tukachukua chumba moja na mtu mwingine akachukua chumba ya pili, na wengine wenye uwezo wakachukua zile za block. Tunaenda sawa ya? Sasa wale mmojawapo wakawa ni wazee wangu wa kanisa ambao walikuwa wanatutunza kiroho. Sasa siku moja nilikuwa kwenye maombi, siku hiyo alikuwa nafungua asubuhi. Mama anatengeneza uji pale nje, ametafuta tafuta viparara vya kuni, anatengeneza uji. Sasa akaniambia, nimechemsha maji kidogo hapo, unawe uso. Unawe uso, sugue meno, alafu baadaye angalau upate uji basi utakuwa umeiva. Kwa hiyo mama mke wangu akapasha maji akaniwekea hapo nje. Huwezi kumnawa ndani kwa sababu chumba hapo ndio hapo hapo huwezi, utaharibu. Kwa hiyo nawia nje, na bafu yetu ilikuwa kule nje. Choo naye kilikuwa huko huko nje cha public. Wakati nashika maji na nawa, nikifunga macho namna hii, nikaona nyota moja inakuja, inalia pa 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 pa. Nyota. Si unajua nyota? Nyota inakuja. Naiona kabisa nyota. Nikifungua macho hii siioni. Nikifunga inaiona iko hapa. Inataka hata kunigonga uso. Pa, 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 pa. Kidogo zikaongezeka mbili. Nikawa namuita mke wangu, mama njoo. Maana nikifungua macho sizioni. Nikamwambia nyota hizi hapa. Hizi hapa. Kubwa. Ziko pa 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 pa. Sasa zilikuwaje hata mimi sijielewi mpaka leo. Nyota unazozionaga za mbinguni ilikuwa kubwa. Hii star inakuja pa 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 pa. Zinazunguka hivi. Nasema nyota. Sasa mama akaniambia mimi sizioni. Nikamwambia hebu funga macho, akafunga. Haoni, mimi ndio naona. Unajua hatujalala, ni asubuhi natengenezewa uji. Baadaye zikaongezeka zikawa ngapi? 3. Nikatulia. Mama alipoona nimetulia hapo, nimenyamaza kimya. Kumbuka niko nje. Ndipo nikasikia sauti inaniambia, hao ni malaika wangu wanaokulinda. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo, anaeleza juu ya malaika wanaofananishwa na nyota. Amina. Kwa hiyo nyota kwa tafsiri ni malaika. Bwana asifiwe. Sasa kwa furaha ile, unajua nina mchecheto, napenda kujifunza mambo ya kiroho na Mungu ananisaidia, ndio alikuwa anaanza kuniandaa kutuita, na watumishi wengi wamekuja kanisani wakitoka mahali mbalimbali bila mimi siwafahamu, lakini wakija wengine walikuwa ni manabii, wakija tu kanisani wakipewa nafasi, anamwambia mchungaji, kuna mtu Mungu anaenda kumpa funguo, anamuita. Kwa hiyo wanani point, akini point namna hii naanguka kwenye viti. Nguvu ya Mungu inanishukia. Mungu ananiambia nakuandaa. Nasema hawa ikawa swali nasema wanajuaje na mimi siwafahamu na mimi hawanifahamu? Mungu anakufahamu kuliko mwanadamu yeyote. Sema amina. Sasa jioni mzee wangu wa kanisa ambaye tuko mtaa mmoja huu ambaye nyumba tumepangisha tajiri moja. Sasa huwa anaenda ili nipate hata hekima. Sasa unawapenda ni viongozi wangu wa kiroho. Nikaenda tukasalimiana hapo. Nikamwambia bwana, kuna jambo lilinitokea jana. Jioni hiyo ametoka kazini. Namuelezea, umeona nyota na nikaambiwa hivi na hivi na hivi. Oh. Haya mambo ya kawaida Elibariki. Haya mambo si tulionaga sana, si mambo ya kuzingatia sana hayo.
Nadhani ananitia moyo, ananivunja moyo. Yaani uone ni kitu cha kawaida tu. Watu wengi wameharibiwa namna hiyo, wakazoelea namna hiyo, kawaida tu hiyo. Siku ya pili Mungu akanitokea, akanionya, akaniambia usiende tena kwake. Akaniambia sio mimi kujifunua kwa mwanadamu si kitu cha kawaida. Akaniambia mimi ni mkuu wa uzima. Nikakata mguu na mheshimu, ananiongoza kanisani, lakini kinywa changu sifungui. Mmenielewa kitu nimesema? Mmeelewa kitu nimesema? Geuka, tafuta ule wokovu wa kwanza ambao ulisababisha ukayakabidhi maisha yako kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Acha mchezo kabisa. Dunia sasa hivi huwezi kupenya kama Mungu hajawa dhahiri kwako. Kuna vitu vingi vya kukatisha tamaa, kuna vitu vingi vinafananishwa na wokovu, lakini haupo wokovu wa namna hiyo. Kuna vitu vingi vinafananishwa na wokovu, lakini sio wokovu original. Wokovu original ni Mungu anayejifunua ndani ya mtu na kumwambia yapasayo sawa sawa na Biblia. Ndio maana watu wanaozoelea Injili, nitakwambia baadaye. Acha niseme hivi. Watu wanaozoelea Injili watafute, wanafanya dhambi na wako kanisani. Hawaogopi. Mmenielewa kinasema? Walianza katika roho, wanaishia katika mwili. Kwa nini? Walianza mazoea. Hata kanisani Mungu alinionya, naambia tangu mwezi wa kwanza, mlikumbuka? Wale ambao watajitahidi kuja Jumatano, Jumapili bila kuacha, wakijua wanakuja kwa Mungu, historia zao zinabadilishwa. Si Mungu alisema namna hiyo? Lakini angalia wangapi wanakujaga na wengine hawaji. Kawaida. Na hasa makanisa ya kiroho, sheria zao ni simple simple. Wanangojea sheria ya Roho Mtakatifu. Watu hawaitumii. Angalia watu ambao wamezoelea Injili, wengi wanafanya dhambi wala hawaogopi, na wako makanisani. Ni laana mbaya hujawahi kuona. Na wengine wanakopa pesa za watu hawalipi, wako kanisani. Hao ni matokeo ya watu waliozoelea Injili, waliozoelea mafundisho. Jambo hili ni chukizo mbele za Mungu. So unaona watu wengine wako kanisani na wanafanya dhambi, Na wanaabudu, wanajifanya wako kiroho. Sikiliza, sio hapa. Hapa utachomoka, utaamini. Uchomoke udhihirishwe na dhambi waziwazi, ama uchomoke ufukiwe futi 6. Mungu anayeshuka hapa na kukuta wewe unafanya vitu, afadhali uje ukiwa mwenye dhambi ambaye hujui, uhubiriwe juu ya wokovu, useme basi nimemwona Mungu, nataka kuyakabidhi maisha yangu kwake. Mungu atakusamehe na atakutakasa na atakuona unafaa. Lakini wewe uliotakaswa ukafaa, alafu kazoelea Injili, alafu kawa unafanya dhambi, unakuja kanisani, bora usingezaliwa. Kwa kigezo nani ataniona? Hivi wewe ulijiumba mwenyewe? Shetani ni mbovu sana. Kitabu cha Waebrania. Haya ni maonyo, maana Mungu anakupenda. Mwambie mwenzako Mungu ananipenda. Na mtu wa namna hiyo lazima utubu sana, ugeuke, urudi kwenye ile hofu ambayo Mungu alikupa. Waebrania sura ya 10 mstari wa 31 inasemaje, wana wa Mungu? Waebrania 10 hapo nyuma tu. Waebrania 10 mstari wa ngapi ndugu zangu? 31. Biblia inasema hivi: ni jambo la kutisha. Sema nyuma yangu, ni jambo la kutisha. Wengine hawasemi, sema hata kama wewe naye mtenda dhambi unanifuata huko. Sema ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Umeona hiyo kitu? Ni jambo la kutisha. Kitu kinachotisha si ni kibaya jamani. Angalia ajali ikitokea, unakuta ndugu zako miguu, mwingine unakuta mguu uko, mwingine kichwa kiko kule. Hilo ni jambo la furaha la kutisha? Ni ajali ya kutisha.
Hata unakuta serikali inasema ajali mbaya. Biblia inasema ni jambo la kutisha mtu aliyemjua Mungu kuja kuanguka mbele ya Mungu, mikononi mwa Mungu. Maana yake anateleza, anaenda kurudia tena dhambi. Ni jambo la kutisha baya, hujawahi kuona. Bora usingezaliwa. Ni kama unaisaliti damu ya mwana wa Mungu. Umeitambua thamani yake, alafu narudi nyuma kwa kuangalia mwili. Mwili huu ambao unanyauka. Ukitaka kujua miili inanyaukaga, watafute wale wazazi wetu waliopataga neema ya kuishi miaka 100, 120. Si ni neema eh? Alafu wewe ni young. Una miaka 40, miaka 30, una miaka 45, una miaka 50. Nenda mtafute bibi au babu ambaye Mungu amempa maisha. Ana miaka 100, 120, 100 wengine mpaka 30 hadi 50. Alafu hata dunia inamfuata. Wewe ni handsome. Ndipo utawajua hivi, na wewe ukipewa hiyo miaka utakuwa kama huyo. Ngozi yako itakuwaje? Viungo vyako vitakuwaje? Alafu leo huo huo mwili unakimbilia dhambi, kitu kinachopukutika. Ni bora usingemjua Mungu kabisa. Ni jambo la kutisha mtu kuanguka mikononi mwa nani jamani? Wa Mungu aliye hai. Mungu aliye hai ni yule aliyeziumba mbingu na nchi. Alikukumbatia akakusamehe ghafla. Alafu unaenda kanisa lake, unaabudu, unasikiliza maneno. Ni kitu kizuri, ni kibaya? Kitabu cha Methali, haya ni maangalizo, maonyo, kwa kuwa Mungu anakupenda. Sema, kwa kuwa Mungu ananipenda. Ndio, anakukumbusha. Na kama sio wewe, basi usisubutu. Saa linapokuja kupimwa, usithubutu kutenda dhambi. 28. Nimekuambia kitabu gani? Methali. Asante sana. Methali 28 mstari wa 13. Haya ni matokeo ya watu kuzoelea Injili. Usizoelee Injili. Mimi na mwaka sasa wa 22 unakwenda 23 tangu nianze kuongoza kanisa. Sitaki kumzoea Mungu na sitakaa nimzoea Mungu. Sitaki kabisa. Na wakati nafanya maamuzi yao, watu wengi walinidharau, wakanikatia kila majina. Wengine wanasema anajifanya wa kiroho, wengine anajifanya anamtafuta Mungu, kila maneno. Lakini kwa kuwa niliamua, ni kama binti ambaye wamekubaliana na mwenzi wake, hata kama mabinti wako 40,000, kijana yule anapepesuka tena, ananyoka kwa yule yule, si ni sawa eh? Hata kama vijana wako 40,000, yule binti anapepesuka tena, anasema nimeamua kuchumbiwa na huyu, wanaamua hapo, hata kama wangapi. Ndio Mungu anatakaga namna hiyo. Tumefika 28 ngapi? 28:13. Afichaye dhambi zake atafanikiwa. Inasemaje? Sawa, soma nyuma yangu. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Sio kutubu tu naendelea na dhambi, unatubu na kuacha. Kuna watu wanaenda kanisani, anasikia sala ya toba, anaongozwa kila siku, unatubu alafu unaondoka tena kwenda kufanya. Hivi huyu Mungu ni limbukeni? Yaani haelewi kabisa. Aliumba mbingu na nchi, unaweza ukampiga chenga, haelewi hata akili yako. Aziungamaye dhambi zake atapata rehema. Si ni sawa eh? Aziungamaye dhambi zake na kufanyaje? Na kuziacha. Mungu hataniwagwi. Nakuta watu kila Jumapili wanaenda kutubu, alafu hawaachi tubu hivi. Ndio maana Yesu alisema watu hao wananiheshimu kwa midomo tu, lakini mioyo yao ina shetani, iko mbali na mimi. Angalia mstari wa 14. Mwanadamu mwenye kicho yu heri siku zote, bali mshupavu wa moyo, maana yake mkatili, mshupavu wa moyo Madhara. Ataangukia nini ndugu zangu? Madhara. Na mimi nataka niwaambie wale watu ambao yamkini wanazoelea Mungu, warudi kwenye ile neema ambayo Mungu aliwatokeaga ikasababisha kumpa maisha yao. Rudi kwenye hiyo hofu ya kwanza. Huo ndio wokovu mliokabidhiwa mara moja tu. Wokovu hauzoeleki. Na mbaya zaidi, wengine wameua watoto wa kiroho kwa kuwakopa fedha zao alafu hawawalipi. Umenielewa kitu nimesema? Unageuka kuwa agent. Kuna watu wanakopa fedha kwa washirika wenzao kwa sababu tuko vuka Jordan pamoja, watu wanakuamini kirahisi. Kwa hiyo anatumia nafasi hiyo, ni azime pesa bwana. Shilingi ngapi? 100,000. Nitakurudishia. Anachukua pesa ya mtu alafu hamrudishi yule mtoto ama yule bado mchanga kiroho. Maana nasema chama mchanga kiroho, maanake ameokoka, ana miezi miwili, ana miezi mitatu, ana miezi mitano, ndio ameanza kuchangamka na anafanya biashara yake. Na wewe ukajua huyu mtu angalau mlango wake ni mzuri, alafu unasema si tuko pamoja, vuka Jordan. Na ni kweli nakujua, na kweli tunafanya kazi pamoja, vuka Jordan. Haya, unamkopesha 100,000 alafu hakulipi. Moyo wa huyo ambaye ameokoka na miezi mitatu minne mitano anajisikiaje? Anajisikia vibaya, anaanza kuvunjika moyo. Kumbe watu wa wokovu ndio wako hivi. Kumbe ni wanaweza kumtapeli. Mbaya zaidi, anakuambia, ukimfuata anambia basi nitakulipa hela yako bwana, nisubiri. Anasema basi labda mtu amepita mahali pa kupita, maana wanadamu wanaweza kupitia mahali changamoto. Kwa hiyo naona kabisa baada ya muda anapata ile hela, badala kumlipa unajikuta anaanza kutumia kwa kazi zake zingine. Ni dharau, sio dharau? Huyo mtu ni hatari, anaua watoto kiroho kwa kukopa pesa zao alafu alipi. Huyo hawezi kukaa kwenye madhabahu ya aina hii, hata kama amejificha. Itafika saa Mungu atamuumbua katika mwili, itajulikana, hatakuwa na nafasi kwenye hii madhabahu. Kwa nini? Jambo ambalo mimi silifanyi, kwa nini wao wanafanya? Wangapi wanaelewa? Tangu ninaanza huduma sijawahi kukopa fedha ya mtu. Na nikipata shida ilikuwa tunapishanaga na mke wangu na mle. Mimi naangalia, maana chumba ni moja. Tumeweka pazia hapa, kitanda hapa. Hapa ukimkaribisha mtu ana stuli mbili anaweza kukaa hapa. Baadaye tukapata kauwezo tukanunua vile wanaita makochi yale yanachongwa na unaegemea hapa. Tukiwa na shida tunapiga magoti kwa sababu nyumba ndogo. Mama anaangalia kichwa huko na mimi naangalia kichwa huko, ili msisikilizane mnavyoomba. Tunanguruma hapo, hatuna chakula, hatuna hela. Tunapita kipindi kigumu, lakini umejaa Roho Mtakatifu. Namwambia Mungu, wewe si ndio na njia kwa wanadamu, nifanyie njia mahali hakuna njia. Sikiliza, kama ujala usingizi naye huwa hauji. Biblia inasema usingizi unakupaa, unaondoka. Kwa nini? Hatukutaka kuharibu wokovu. Kama Mungu unafanya njia mahali hakuna njia, na unaniandaa kuwa mtumishi wako, na umenizuia kwenda kukopa, ninaomba nifanyie njia. Watoto wadogo ninao, wanasoma darasa la pili, mwingine anasoma chekechea, nipe hela ya chakula. Mara kadhaa nilishuhudia Mungu alivyonifanyia. Kama naongea na mtu aseme mtu amen. Mtu wa namna hiyo kwenye madhabahu anayekopa pesa za watu arudishi kwenye madhabahu, hata kama umejificha utaumbuka, na Mungu atakuondoa wewe peke yako, ataleta watu 10, 20 kwa niaba yako. Maana miaka nyuma watu walinitishia sana bwana. Ninawaambia hiki kitu sio sema, sasa wewe Sumbe matokeo yake waombee tu wa rehema. Mimi Mungu anaambia waonye, alafu anaambia unajua wewe tunatakiwa kukusanya. Usipoangalia unaiga injili za nje, sio za Yesu Kristo. Mwenye kondoo, mwenye wanadamu ni Mungu. Sasa watu wengine wakani Mmoja akaniandikia barua akasema mimi naondoka. Alafu anawatishia watu akasema Sumbe atanifuata. Sumbe atanifuata kuja kunibembeleza. Akasema wewe umekataa kutubu. Nimekuambia mambo ya msingi. Haya, akaondoka. Sijamfuata mpaka kesho. Lakini aliondoka. Mungu akaniambia usiogope. Aliyehukumu sio wewe, ni mimi nilitumia kinywa changu nikahukumu. Kutoka sasa angalia, nipe wiki mbili. Nikampa Mungu wiki mbili, wakaokoka zaidi ya watu 25. Wengine wako mpaka leo, walikuwa walevi wa kutisha, walikuwa makahaba, walikuwa na tabia mbaya. Leo mpaka leo wako hapa kanisani, ni watumishi wazuri. Mungu akaja akaniambia siku moja, kwa nini unishukuru? Nikamwambia Mungu nikushukuru kwa nini? Ambia unishukuru, sijawahi kusema na wewe. Ndio akaanza kunifundisha, unaona hawa vichaa wanaotembea barabara, unaona watu waliokataliwa, unaona watukanaji hao. Anasema saa ikifika nikimkusudia mimi, nikimtokea mimi ni mkuu wa uzima. Kanisa la Kristo linahitaji nidhamu, maana Mungu ni mtetezi wa kanisa. Mungu ni mlinzi wa kanisa. Maelewa kinasema? Namba moja, Mungu ni mtetezi wa kanisa. Namba mbili, Mungu ni mlinzi wa kanisa. Kama kuna watu wengine walifikiriaga mchezo, kanisa hili linalindwa na Mungu. Ndio maana nakwambia ukiwa hapa uko salama. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo watu wa namna hiyo ambao ni wanatapeli watu ndani, wakibainika katika mwili, hawana nafasi. Hawana nafasi. Kwenye hii madhabahu hawana nafasi. Maana watu wengine wamechukiza watu wengine. Unakopa hela ya mtu, haurudishi hela ya mtu. Kama umepata kibali cha kuazima hela ya mtu ama umeazima vitu vya watu, unaweza ukachukua hela au vitu, si ni sawa jamani? Kuwa mwaminifu, tunza ahadi. Kabla hiyo date uliyoiweka haijafika, kimbia, nenda mwambie Bwana, samahani Bwana, si unakumbuka yeye, si bado fulani, si bado, silikuwa mpaka mwisho wa mwezi. Leo ni tarehe ngapi? Siku 16. Tarehe 20 unamwendea, unamwambia bado sijaona ramani, tafadhali hebu ndugu yangu nielewe, ramani ambayo iko hivi na hivi haijafika, naomba Bwana, hata hii hela haijajaa. Yule mtu atakuelewa vibaya, tena atakuheshimu, maana umemfuata kabla ya wakati. Na utakapoipata kwa wakati, unamtafuta hata kama ni usiku, mpe chombo chake, mrudishie pesa yake. Mungu, maana unamwakilisha Mungu, wewe uliye mtakatifu mwenye wokovu, unamwakilisha Mungu duniani. Lakini wewe unajikausha, sema atanifanya nini? Kwani atanifanya nini? Atakufanya nini? Unaumiza mtu kwa ajili ya hela yake. Hilo jambo ni chukizo mbele za nani, ndugu zangu? Ndio maana watu wengine wamejitakiaga magonjwa na mabaya yakatokea kwao. Usifanye kitu cha namna hiyo. Au mtu mwingine anaenda benki kwa sababu amesikia fursa, kuna benki ya kukopa. Muombe Mungu. Wewe una ushirika na Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ni sawa si sawa? Wewe ni kiumbe kipya. Wewe ni taifa takatifu la Mungu. Usifuatishe namna ya dunia hii. Hata kama kuna fursa ya kukopa benki, labda una nyumba, utaweka amana nyumba yako, utaweka amana shamba lako, utaweka amana ndugu yako ambao unamfahamu anafanya kazi serikalini, atakuwekea dhamana, ni sawa. Lakini kabla ya hapo, muombe Mungu kwanza akupe nini? Kibali. Ili ukienda kuchukua mapesa ya watu mamilioni, ili Mungu akufanyie njia ya kuja kufanya biashara ifanyike, alafu uwe mwaminifu kufanya rejesho, urudishe. Mwisho wa siku unakuwa mtu unayemwakilisha Mungu. Unaweza kuchukua kitu cha mtu na ukakirudisha na ukarudi kumwambia Mungu asante, umenifanyia njia.
Usitafute mapigo bure. Usitafute magonjwa yazaliwe kwako. Mungu anaweza, Mungu anapendaga ashirikishwe mambo. Huo ndio unyenyekevu. Na kama umekoseaga hivi, ni bora mtu utubu. Na watu wa namna hii baadaye wanakosea wenyewe, wanakuja sema, mbona Mungu alisemaga kwenye madhabahu hakuna aibu? Mbona Mungu alisemaga hakuna shida? Mbona mimi napita hivi? Mbona mimi sibarikiwi? Mbona, mbona, mbona? Kumbe wewe ndio chanzo cha kuharibu njia zako. Ni sawa si sawa? Sasa kama unakopa hela za watu halafu ulipi, wale watu wanaumia moyo, na hao ndio wanamtegemea Mungu kama wewe. Wewe njia yako inafunguka au inafungika? Inafungika. Mwisho ndio utakuja sema mimi nimekaa hapo vuta ndani, niliambiwa Mungu anajibu, sijaona, naondoka. Unaenda dini ya kitalu B, nenda hata ya kitalu C. Kama umemkosea Mungu, nenda hata ya kitalu D, kama utaona hiyo njia. Maana kitalu A, B, C, dini zote kama wameitwa na Mungu wanamhubiri nani? Wanapewa ujumbe kutoka kwa nani? Kama utii ni bure. Jambo hili Mungu amenisisitiza sana juu ya watu kuumiza wengine kwa sababu wanachukua vitu vya watu hawalipi, wanakopa pesa za watu hawalipi, alafu wanatumia jina la kanisa na kanisa linatukanwa. Mtu mmoja amekwenda kuchukua vitu vya watu, siwezi kuvisema, na ni mtu mwenye heshima tu, ameazima vitu vya watu vya kufanyia kazi, alafu anamwambia yule walipatana vizuri, wewe niletea asilimia fulani bwana. Anambia hamna shida, nakuletea kabisa. Kila wakati anaambia Bishop Sumbe ameenda kwenye kikao, hakuwepo. Bwana vipi, nitakuletea kesho asubuhi. Asubuhi anaambia Bishop Sumbe yuko kwenye vikao, hajatupa hela. Mimi nakaaga na pesa. Anatumia jina langu kumwadaa mtu mwingine. Siku moja huyo mtu akaamua uvumilivu umeisha, wakakaa maana wamezungushana, akaamua kuja, akawafuata baadhi ya viongozi. Siwezi kusema na kina nani. Kuwafuata akamwambia, bwana baba askofu wala hata hela hahusiki wala hata. Akamwambia jamani, sio nasingizia, angalieni message hizi. Hizi ndio message. Anasema baba askofu hayupo, baba askofu amesema kesho atatupa hela. Sasa nitakwambia hivi, huyo mtu kama asingekuja kujua ukweli, kanisa linatukanwa alitukanwa. Anasema usimwaona hivi anahubiri hapo kwenye skrini, na kwambia hivyo ni tapeli, wamenizuia hela yangu, utatukanwa. Yule mtu akaelewa, akaomba na radhi. Basi wale viongozi wenye hekima waliokuwepo mahali wakamwambia, bwana wewe chukua vitu vyako hivi hapa, tumekuelewa. Basi chukua na nani yako hizi hapa, wewe nenda. Yule mtu akajisapia, lakini anatumia baba askofu. Usitumie jina langu vibaya. Kama huna kazi, we lala usingizi. Usitumie jina la Sumbe. Na usifanye kitu ambacho mimi sifanyagi. Alafu Mungu anatukana. Mungu atukana kwa ajili yako, alafu Mungu akikuangalia hivi hivi aise, unajiweka nafasi gani? Ninaomba jambo hilo hata kama halijatokea kwako, Mungu aepushe lisitokee kwenye maisha yako. Na kama uliwahi kufanya namna hiyo hukujua madhara yake, mwambie Mungu, natubu, nisamehe, sitarudia. Na Mungu anafanyaga njia, atakupa amani na utaona njia zako zitaenda. Na kama ulichukua pesa ya mtu, mali ya mtu, kitu cha mtu, mfuate, mwambie Bwana, ninaomba nisamehe, sababu sikujua hivi, nisamehe Bwana, lakini sasa najipanga nilipe deni lako. Na kweli mlipe mtu deni, jenga urafiki, akuamini tena na uwe mwaminifu. Mungu awabariki kwa kunisikiliza. Asanteni sana kwa maangalizo haya. Sema amina kama unanielewa. Mimi ni chombo cha Mungu ndugu zangu. Ni kama wewe tu ungeinuliwa na kuandaliwa, ungekaa hapa ningekusikiliza.
Kwa hiyo siku zote pia usiniangalie mimi kama majibu yako. Mwangalie Mungu aliye ndani yangu anayenitumia kama majibu yako. Itakusaidia. Wakati mmoja Mungu ananiambia watu wanakuangalia wewe kama majibu yao. Nikaogopa sana. Kila wakati namwambia Mungu, jifunua kwa watu wako wakuone wewe ukiwa ndani yangu unayenitumia kama chombo, kama chombo tu. Na ukishajulikana kiwe ni chombo kinachoheshimiwa, lakini wakuamini wewe. Ukimwamini Mungu, Mungu atatembea na wewe hata kwenye nyumba yako. Atatembea na wewe hata kwa miguu unakotembea. Atakusikiliza hata unapoumia, mwambia Mungu, angalia naumia hapa. Na maumivu haya Mungu utafanyaje, nisaidie. Atakusikia. Na akikuleta kanisani atasema ngoja nitatumia chombo changu hichi nikufungue sasa hivi. Na akikufungua utatembea unatoa machozi, ambia Mungu ni wewe umenifungua Baba, umenifungua. Mungu anapata utukufu. Watumishi wa shetani wanatakaga wao waonekane wala sio Mungu. Lakini watumishi wa Mungu wanatakaga Mungu aonekane na sio watumishi wa Mungu. Rais wa nchi akimtuma kiongozi yoyote kwenda mkoani, kwenda nje ya nchi kupeleka ujumbe, wale watu wanamwamini yule mjumbe, wanamwamini rais aliyemtuma yule mjumbe. Muamini Mungu anayetumia watumishi wake. Angalia sasa hivi tuna ujenzi huu, ni awamu ya pili. Nilikuwa namuomba Mungu sana. Sitaki kufanya ajizi. Mungu amenipa kazi hii. Watu wengine wanaweza wasiwe na mzigo kwa sababu hawajui. Namwambia Mungu, umetangaza awamu ya pili na kila mtu amesikia. Na mimi Mungu umeniambia niliandae kanisa, nimeliandaa kanisa. Wiki iliyopita kanisa limeingia maombi ya siku 3, si ndio? Pamoja kuombea kazi hii. Nikamwambia Mungu, fungulia watu wako mlango wa kutoa hii fedha. Vinginevyo usipoangalia kwa wakati, adui anazuiaga kwenye mioyo ya watu. Na saa ingine wanakaa kama vile jambo la kawaida. Asi ni kawaida tu, kawaida tu. Na unapofanya kawaida namna hii, adui anazuia njia zako. Nataka niwaambie wana wa Mungu, kuna watu wanafanya kazi zaidi ya miaka 5 6, ifike kama hapo. Sitakaa nizoee hii kazi hata ikikamilika. Hii ni kazi ya Mungu. Mimi sijui kila mtu aliyeitwa, hii ni kazi ya Mungu. Naomba uandae moyo wako kwa kumwambia Mungu akufungulie njia tuifanye kazi hii. Watumishi wengi walioitwa na Mungu, injili iliharibika kwa sababu tulitegemea wakati mwingi wazungu waje. Wazungu wakija ndio watatufanyia hiyo kazi. Unaweka na budget mpaka za uongo. Kwangu nilikuambia agano langu. Mungu aliniambia mimi ndiye mdhamini wa huduma yako. Naomba huo unashika vitu ambavyo Mungu aliwahi kuniambia na nikakwambia. Sikwambii ili unione wa tofauti, ili ujue Mungu ameingilia kiwango gani. Ndio maana tulitoka Ngaramtoni, watu wengi wasema anaenda mbugani kule, nani atamfuata? Atabaki na mke wake. Maneno yakapita, na wengine wakasikia maneno ya dunia wakabaki. Lakini nataka nikwambie, angalia leo Mungu ameliongeza kanisa, na wale ambao walikuwa nao hawatakagi kuja kanisani kutoka hapo Ngaramtoni, leo wengine ni washirika hapa. Tembea na sauti ya Mungu, hautaibika. Kuna watu wanangojea uaibike. Nataka nikwambie kazi hii haitaibika, na shetani ataharibika. Na sitarudi nyuma mimi na familia yangu. Maisha yangu nimeyatoa kwake.
Mimi sikujua kusimama hata mbele ya mtu mmoja tu. Nilikuwa ni mtu wa aibu nyingi, muulize mke wangu. Kwenye kazi ya Mungu sitaongeza maneno wala sitazidisha. Na kama umeelewa, kazi itaisha. Vyovyote itaisha. Na kanisa litapanuka kuliko unavyofikiri. Lakini nataka nikwambie kwa upendo, utakuja kusema heri na mimi ningeshiriki kazi hii. Saa hiyo imeshaisha. Kesho kutwa tutaona tutaanza kuweka vyuma huko inapauliwa. Halafu ndio tunarudi ndani finishing. Muombe Mungu. Kama hii kazi ni ya kwake, muombe Mungu akuongoze. Ndipo utatengeneza maisha yako na vizazi vyako. Maana watu wengine wamezoelea kwa sababu makanisa yanajengwa, yanajengwa, na ndio maana nakwambia kila mtu ameitiwa nini. Wewe unafanya kwa sababu gani? Lakini tusipoelewa hivyo watu wa Mungu, itakuwa kawaida tu. Mtapitisha michango kama kawaida. Wengine tutatengeneza mpaka na fomu, muende vilabuni, muende huko, mchangishe kila mtu njiani, baba nijazie hapa, nijazie hivi. Haitafika huko. Yesu Kristo ni mdhamini wa kazi hii, na haitaibika na itasonga mbele. Heri wewe unayenisikia. Sitangoja nani ananiitikia kutoka nje na ananiitikia kutoka ndani. Tasimama kwa nguvu zangu zote na Mungu atatusaidia. Ninaomba kanisa usijidharau. Mwanzo wa kutoka kwako, kama Mungu ametangaza hii kazi, mlilie usiku na mchana, afungue mlango uone kama utabaki kuwa maskini, unaone kama utabaki kuwa mtu wa nyuma. Utatengenezewa njia ya kwenda juu, kama unavyoona mabomba haya na yanaenda juu, nguzo zinaenda juu, unatengenezewa njia yako, na kikubwa zaidi, miaka mitimilifu ya kuishi. Ndio maana matukio mengi yametokea hapa, maadui wakiungana kwa pamoja ili kuleta uharibifu wa kutuma majini watu wafe, ijulikane Sumbe anatoa kafara. Lakini unaona kila jambo linalofanyika, angalia Mungu anavyohusika, kwa sababu mahali hapa uko salama, labda usaliti mwenyewe, otherwise uko salama na kizazi chako. Na siku zote nimeyashika maneno ya Mungu, siku zote. Na utaona maneno nayokuambia kama haya, kama hayakutoka kwake aliyenihakikishia, siwezi kuyatamka. Ndio maana unaweza kaona juzi tulikuwa na mkutano Singida, lakini tumejenga kanisa kubwa. Kama sio sauti ya Mungu utafeli. Unaweza ukaanzisha kafika mahali ikawa magofu. Kumbuka kuna ufalme wa adui nao wananena. Kama sauti ya Mungu haiko, hautafika. Kila mtu ana maono. Maono ya watu hayafiki kwa sababu yana sauti ya Mungu huko. Kama haipo yatadumaa. Lakini kama sauti iko ndani ya hiyo, nakwambia hivi, hawezi kudumaa, inakwenda tu. Juzi nimejenga kanisa la Singida, watu wanashangaa kwa miezi mitatu, kanisa la mita 15 kwa 30 limenunuliwa kiwanja, limejengwa la bloku na linapauliwa na kila kitu, na juzi tumelizindua. Na juzi nikakushirikisha, nikamwambia mtu atakayejisikia tununue vyombo, Mungu aguse moyo wako. Nikakwambia neno la mwisho, mkaombe Mungu. Maana Mungu akisema na wewe atatengeneza njia yako. Mungu akisema na roho yangu nini nakutoa, anatengeneza njia yangu. Lakini hutaki kujishughulisha hata hayo, Mungu azungumze, Mungu atakuacha, atakwambia hebu tulia tu mwanangu, tulia tu. Utaona mwaka unaenda kwa mwaka unabaki tu hapo hapo. Kwani si umetulia?
Njia ilitokea, omba Mungu. Na wenzangu wale ndio washirikisha wachache hawakujua. Miongoni mwetu nikawaita hapa, jamani wabaki si uliona walisomogo majina hapa? Fulani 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 fulani, wabaki na askofu. Nikawaambia maono Mungu aliyeniambia. Alafu mwisho nikamwambia nendeni muombe Mungu, mchangie hiyo kazi. Sijamfuata mtu hata kwa simu hata siku moja. Hello, ni mimi nilikuwa nikwamba ili wamuogope Sumbe. Sijawahi na sitakaa. Mungu akasema nao, akatoa pesa nyingi, tumejenga hilo kanisa. Tumetoka Mbeya, nikakwambia Mungu anataka sasa awamu ya pili ianze. Naomba muombe Mungu, msihi Mungu juu ya kazi hii. Na akikusemesha, chukua hiyo fedha. Akikufungulia mlango ukajua ni Mungu, fungua ile fungu, peleka benki, leta slip yake hapa. Yeye aonaye sirini aliyezungumza na wewe, uone maisha yako kama yatakuwa jinsi yalivyo. Nataka umshukuru Mungu, na mahali popote ambapo neno la Mungu limesikika kwenye moyo wako na umeelewa makosa yako, mwambie Mungu nisamehe, na niko tayari kuanza na wewe. Niko tayari kulipa hela ya watu niliokopa. Niko tayari kutubu na kulipa. Watu wengine huwa wanatubu lakini halipi. Kama unadaiwa, huwezi kumwombea mtu maombi tofauti, baba na mfunga asinidai. Hiyo kwenye Biblia haipo. Huo ni uchawi. Waswahili wasema dawa ya deni ni kulipa. Ndio maana hata Mungu alilipa gharama kumtafuta mwanadamu. Mungu ametuonya kwa upendo, maana hataki mtu aje awe masalia aliyoko hapa vuka Yordani. Iwe ni mfanyakazi wako wa nyumbani, iwe ni wa dukani, iwe kwenye sehemu yako ya kazi, usimnyime mtu haki yake pasipo sababu. Kwa hiyo tutaenda kuomba, namwambia Mungu umenikumbusha na kushukuru, lakini nilinde Bwana, na mahali nilipokosea natubu, natubu, maana toba namletaga Mungu, na usirudie tena makosa hayo. Omba sasa, omba watu wa Mungu. Mshukuru Mungu asemaye na roho zetu. Shukuru Mungu atukumbushaye. Shukuru Mungu aonaye mbali. Na Mungu anaposema na wewe usighadhibike moyo wako, maana Mungu anapokusudia mema lazima akwambie ukweli. Usiwe na tabia ya kughadhibika moyo wako. Na wewe unayenifuatilia kwa njia ya mtandao, Mungu anapokuonya ndio mwanzo wa Mungu kukukaribia wewe, sio Mungu wa kukukataa. Mungu akikukataa na nyamazaga kimya. Nenda muulize Sauli, alikuwa mfalme ambaye Mungu alimchagua. Mungu alipomkataa hakusema naye kwa Urimu, hakusema naye kwa ndoto, hakusema naye kwa unabii, hakusema naye. Mungu akikukataa ananyamazaga kimya, hata ufunge na kuomba ananyamaza. Lakini Mungu akikupenda, hata kama una makosa, utaona anajifunua na kuambia umefanya hiki na kile. Lengo la Mungu anataka uitikie kumwambia ndio Bwana, nimefanya upumbavu, nimefanya dhambi, umenikumbusha, ninaomba unisamehe. Mungu ndio anapendezwa, anarudisha utukufu wake ndani yako. Hata kwa Hezekia alifanya hivyo. Alimwambia Hezekia, umefanya hili na ile, sasa hutaishi na kufa. Lakini Hezekia anamwambia ni kweli nilikosea hivi na hivi, naomba unisamehe na narudi miguuni pako Mungu. Angalia, Mungu akamrudishia miaka 15 na akampa kibali na kumponya. Mungu akikupenda anakusemesha, anakuonya, anakukemea kama mtoto, maana wewe ni mtoto. Sisi ni watoto wake, sisi ni viumbe vyake. Baba, ninalishukuru jina lako. Asante kwa ajili ya matamko. Asante kwa ajili ya Bwana maonyo haya na makemeo haya ni kutukumbusha kwa kuwa tu wa thamani mbele zako, ili tusikosee, Ili tusirudie makosa, ili tuwe mbele zako wanaokuwakilisha chini ya jua. Pokea sifa na utukufu Mwokozi. Asante kwa uaminifu wako na watu wako, hata pale walipokwama, mahali popote walipokwama, kwa sababu labda wameazima vitu vya watu wameshindwa kurudisha, wasababisha mioyo yao iwe wazi kwa wale waliowakopesha, ili kwenda kupatana nao, kwenda kutengeneza nao, ili wafae na wawe na ujasiri mbele za watu wako na mbele zako Mungu. Kama umekuja ni mgonjwa, una shida yoyote ya mwili wako, unaweza kaja mbele. Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani ndani ya mwili huu? Wewe nani ndani ya mwili huu? Wewe nani ndani ya mwili huu? Unafanya nini kumshika kiuno mtu huyu? Eh? Umetoka wapi? Umetoka wapi? Umetoka wapi nasema na wewe? Eh? Umetoka wapi? Umekuja kufanya nini? Eh? Chukua cha kwako, ondoka. Chukua, ondoka. Chukua, ondoka. Toa mauti. Moja, mbili, tatu na mwisho. Mighty name of Jesus Christ. Out! Asante. Na kufungua na uwe huru kutoka leo. Amen. Amen.
Sumbe, sisi tumemkamata huyu mtu, unamfunguani jamani. Oh. Ah. Ah. Oh. Jamani, sisi tumemshika, unafungua fungua tu. Oh.
Unafanya nini kwenye kazi yako nini? Kwa nini kuja kuvuruga ufahamu ya mwanamke huyu? Kwa nini unavuruga ufahamu wake? Umetoka wapi? Umetoka wapi kushika ufahamu wa mwanamke huyu? Eh?
Uvimbe kwenye kizazi.
Vipi? Wapi?
Shule hatusikilizi, kila kitu yeye ndo anajua. Hataki kunisikiliza, mtaki kumsikiliza babake.
Yuko wapi?
Yuko Dar es Salaam.
Yuko Dar es Salaam. Na wa kiume wa kike?
Wa kiume.
Kwa hiyo anakuwa mtundu Anajiunganisha na makundi mabaya.
sana. Yesu wangu. Naitwa Steven. Na mimi mwenyewe ndoto zinanisumbua. Oh, mimi mwenyewe ndoto. Juzi na Duluti. Oh.
Achia mwili huu. Rudi ulikotoka. Asema rudi ulikotoka. Asema rudi ulikotoka. Rudi ulikotoka. Rudi ulikotoka. Asema rudi ulikotoka. Asema rudi ulikotoka. Atma, rudi ulikotoka. Chukua cha kwako, rudi ulikotoka. Atma, chukua urudi ulikotoka. Come out! Moja, mbili, tatu. No! Kanaenda kuzimu. Amen. Mko unajisikia?
Kubanwa kifua miaka mingi.
Miaka mingi.
Ndio.
Hebu pumua, sikilizie hicho kifua kutoka sasa. Uko huru.
Kuna nguvu inaniataki saa 8 usiku nikitaka kuomba mpaka nimuite Roho Mtakatifu ndio napata nguvu. Inaniegemea kwenye mabega na mgongo.
Mpaka umuite anakuaga wapi?
Namwambia tu njoo nitie nguvu, maana nakuwa kama nina mgandamizo mkubwa sana. Kwa hiyo napata shida sana saa kuamka kuomba usiku. Napata shida, ninashindana na nguvu fulani. Alafu mara nyingi naegemea bega hili huko.
Inashikaga ufahamu. Out! No! Out! Mighty name of Jesus. Tumbo yako nauma? Kila inauma tu.
Nina muda mrefu tumbo linamtesa.
Lina muda mrefu.
Mpaka madaktari wameniambia kila wiki nampeleka hospitali anajaribu kupimwa mwangalie.
Wakagundua ni tatizo gani?
Wamesema kwamba nije nirudi nimpime vidonda vya tumbo kwa sababu kila anapompima anakuta UTI, kila anapompima anakuta UTI.
Sasa mtoto huyu vidonda tumbo vitoke wapi kwa mtoto?
Na madawa hapo mengi tu na askofu kwenye mfuko.
Amen, nampenda Yesu.
Ndio.
Nataka Yesu akufungue. Lini?
Kesho.
Kesho. Kwa hiyo uende mpaka kesho akufungue. Akuponye mpaka kesho. Leo hapana.
Kesho.
Kesho. Kwa hiyo tutaonana kesho. Unaitwa nani?
Debora. Debora.
Debora. Debora mtoto mzuri wa shujaa yule. Nataka Yesu akuponye lini?
Leo.
Umebadilisha mawazo. Unasoma darasa ngapi?
La kwanza.
La kwanza. Basi Bwana Yesu mponye Debora kuanzia sasa. Tumbo lake lisipate shida tena. Napoligusa tumbo hili, huo umeligusa wewe. Na liwe na uzima kwa jina la Yesu. Out! The mighty name of Jesus Christ. Mama, tumbo haitauma tena eh?
Amen.
Naendelea vizuri.
Ndio, isipokuwa nini?
Mguu umekauka.
Mguu umeanza kukauka.
Umeanza kukauka. Nashukuru.
Umeona mguu tuliomba wiki mbili zilizopita. Kasema unakauka. Si unaona umekauka? Sasa nataka nikwambie baba.
Naam.
Kisasi cha mizimu ya upande wa kwenu inakusumbua. Na ndio maana unakuwaga na ukaidi wa ndani.
Sawa. Sawa kabisa.
Ukikasirika unaonaje huko ndani?
Najisikia vibaya sana.
Unatamani kama malize hapo hapo.
Hasa watoto.
Hasa watoto.
Ndio.
Ni kisasi cha mizimu.
Sawa.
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 Nitakutenga na roho ya mizimu kwa siku 7.
Sawa.
Umeelewa?
Nimekuelewa.
Alafu uwe mtu wa kujiombea neema ya Mungu, ufahamu wako.
Amina.
Kila wakati jiombee ufahamu wako.
Amina.
Jiombee ufahamu wako. Mimi nitakutenganisha na roho za mizimu zimeapa, sema hata kama yuko huko mpaka atakufa atakuwa, maana mlango aliopata unakuwaga una kisasi.
Amina.
Unaghadhibikaga ndani. Umeelewa?
Hata juzi wameniangusha chooni kule, mbavu zikanani kabisa.
Walikuangusha chooni. So najua hakuna aibu hapa.
Ah.
Moyo wako usio na ghadhibika.
Sawa kabisa.
Sawa baba?
Sawa kabisa.
Maana lengo lao wakuue ile mizimu.
Sawa.
Sasa wanatumia nafasi ukiwa unaghadhibika ndani. Kuna ile flashi tuliyofundisha Singida siku ya pili. Uchungu husababisha nini? Uchungu unasababisha mtu hata kwenda kuua mtu. Uchungu unasababisha mtu kujiua. Uchungu unasababisha vitu vingi.
Sawa.
Kwa hiyo usiruhusu uchungu.
Sawa kabisa.
Sawa mtu wa Mungu?
Sawa.
Kama Mungu anaona, ndio maana kama Mungu anaona, kila jambo lina mwisho.
Amina. Amina.
Baba, natamka uzima juu ya ufahamu wake. Ufahamu wake usiingiliwe tena na nguvu za malipizi ya kisasi ya mizimu. Na natamka kutoka sasa na kutenga na mizimu, kutenga na hasira, na kutenga na ghadhabu ya mauti katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na natamka uzima kwenye mwili wako. Jesus. Amen. Kila anapokuja hakikisha nikiwa kwenye ibada ubaki nikuombe mpaka ifike mara 7. Naomba nini?
Miguu.
Miguu.
Kwenye magoti.
Umetokea wapi? Tokea wapi mama?
Same.
Same.
Tokea Same, lakini kutoka kule kwenye miguu mpaka magoti mpaka mgongo mpaka tumbo linawaka moto, mwili wangu wote unawaka moto jamani, mpaka kichwani.
Na dawa za kienyeji uliyotumia haijasaidia.
Haijasaidia, nimeenda hospitali mengi kweli kweli, lakini bado.
Unajua muunganiko wa dawa za kienyeji unapopata kwa watu
Wananiletea kwa hizi za kuponya.
Wanakuletea bei zinafaa
kidogo.
Jesus name. Matembezo huko kwa wataalamu, waganga, ikiwashinda mnakumbuka makanisa. Moyo wako ujae amani. Moyo wako ujae nini?
Amani.
Amani. Mambo ya kujiuliza maswali nini, uwe na muda mwingi wa kukaa mbele za Mungu kuomba.
Amina.
Na kusoma neno la Mungu.
Amina.
Unapopata nafasi.
Amina.
Na moyo wako ujae amani, usiwe na malipizi.
Amina.
Umeelewa?
Ndio. Wewe.
Nani?
Nani wewe?
Tunataka tumkomeshe.
Eh?
Tunataka tumkomeshe.
Simngesha mkomesha siku nyingi, nyie maroho mmeshashindwago, mnafuata tu wanadamu. Eh? Sasa mauti hiyo mnayotaka iwakomeshe irudi kwenu.
Yes, yes.
Sawa? Na iwaingie ghafla mpaka kifo. Umeelewa? Mpaka kifo.
Sumbe, unatuua. Ana bahati kwenye madhabahu. Tungekuwa tumeshamaliza.
Mlishindwa nini?
Si anakimbilia huku kila siku.
Sasa nimesema hiyo kifo kiwarudie nyie huko. Maana nyie ni roho mnayetumwa na hao. Iwarudie huko mkafe nyie. Ndio muone uchungu wake. Na huyu namfungua na nakutenga na hiyo mauti, na kutenga na hayo majini kutoka leo. Achilia afya yake, achilia ndoa yake, achilia mwili wake, achilia kizazi chake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Come out! Out!
Na date na watu ambao siwajui.
Geti.
Yaani nafanya tendo la ndoa na watu ambao siwajui. Naota usiku na yani nafanya tendo la ndoa na watu ambao mimi siwajui.
Na watu wajui. Kwa muda gani?
Kitu kama wiki 2 hivi 3.
Wewe hujaolewa?
Nimeolewa.
Umeolewa? Mume wako yuko wapi?
Yupo.
Yupo. Wewe
Yupo, sio yupo, yupo.
unakaa wapi?
Ngaramtoni.
Eh?
Ngaramtoni.
Umeokoka?
Ndio.
Umetunzwa wapi kiroho?
KKT.
KKT.
Ndio.
Ondoka na uhame. Kwa jina la Yesu.
Mzee.
Unaishi wapi?
Naishi hapa haya hapa hapa.
Hapa jirani tu.
Hapa hapa mzee.
Ukinywa ukitaka kuacha na kushinda.
Nanishinda. Ulevi tu bana.
Ulevi tu bwana.
Asi ulevi mzee. Yaani najaribu kuacha nashindwa.
Na kuvuta.
Asivuti.
Ila unakunywa.
Pombe.
Unakunywa bia, unakunywa hizi za mtaani.
Anakunywa pombe za so nani? Ile za kinani.
Nani kule?
Katoro.
Si unampenda Yesu?
Nampenda sana.
Sema Bwana Yesu, nimekuja mwenyewe kwa hiari yangu mwenyewe madhabahuni pako.
Bwana Yesu. Ninakuja mwenyewe kwa hiari yangu mwenyewe Madhabahuni pako.
Shida yangu ni ulevi.
Shida yangu ni ulevi.
Ingia ndani ya moyo wangu.
Ingia ndani ya moyo wangu.
Nifungue vifungo vyote.
Nifungue vifungo vyote.
Pamoja na ulevi.
Pamoja na ulevi.
Sitakuacha Bwana. Katika jina la Yesu.
Sitakuacha Bwana. Katika jina la Yesu.
Baba, natamka kutoka sasa namtenga ndugu huyu na ulevi, kwa kuwa kwa kukiri kwake Bwana atapata uponyaji katika jina la Yesu. Na haribu nguvu ya ulevi katika ufahamu wake, katika anga lake, na kutoka sasa awe mtu mwingine kwa jina la Yesu. Amen.
Amina.
Amen.
Anashuka tu anafeli na anategemea kufanya mtihani wa kidato cha 4 mwakani mwezi wa 11.
Yuko wapi?
Yuko Kenya.
Kanasoma huko?
Anasoma huko. Lakini amekuwa anafeli, ukiangalia grafu inashuka.
Kwa hiyo Kana feli.
Yes.
Shika hivi. Naomba utetee uzao mwanamke huyu. Na huyu binti kutoka sasa ukamguse na kumpa akili nyingine. Mpe ufahamu wako. Chochote alichoibiwa mtoto huyu, ufahamu wake urudi. Kwa jina la Yesu Kristo, hama nguvu za adui.
Come out! Hama, achilia fahamu za mtoto wake. Come out in Jesus name. Ukiona mtoto anaenda vizuri baadaye anaharibika, wanaharibu ufahamu. Wanaharibu ufahamu. Wengine wanachukua fahamu za mtoto kichawi, wanabandikiza wale ambao wanawasujudia. Na mtoto wako tu nabaki unapambana naye. Wewe una akili. Nakwambia ni kweli hana. Sasa wewe kwa nini tunalipa ada, tunajinyima, tunafanya nini? Na kila mtu ambaye mtoto wake ana matatizo haya afunguliwe kutoka sasa. Kila mtu aliyeibiwa ufahamu, ama ni mtoto wako ama binti aliyoko hapa aliyechukuliwa brain zake, ufahamu wake, uachiliwe kutoka sasa. Ni uonevu mbaya sana wa kuzimu. Na kuzimu inadili sana na vijana, wanawashika akili zao wawawekee vitu vingine. Come out! Rudisha akili za watoto hawa. Rudisha akili za watoto hawa. Rudisha akili za vijana hawa. Rudisha fahamu zao za masomo, fahamu zao, akili zao, rudisha. Biblia imeamuru, inasema katika kitabu cha Methali sura ya 6, sura ya 6 na ule mstari wa 30, watu hawamdharau mwivi ikiwa ameiba, lakini akipatikana analipa mara ngapi? Mara saba. Rejesha akili na fahamu za vijana mahali popote, na rejesha mara saba zaidi, na rejesha mara saba, na rejesha fahamu zao zilizoharibiwa mara saba kwa jina la Yesu. Hakuna kufeli. Amen. Pia ni mizimu. Mizimu ya wapi? Mizimu ya Rombo. Sikia mizimu ya Rombo. Ha? Kiuno.
Kuna kitu kinapanda hapa juu kinakuja hivi mpaka kwenye nani huku. Kuna kitu kinapanda mpaka huko juu.
Kuanzia kwenye kiuno kinapanda kuja juu kwenye mgongo.
Nakuja kuja kwenye mgongo unakuja hivi napanda.
Huyu nani?
Huyu ni mtoto wangu.
Sasa mwenyewe unaumwa na kiuno, unataka tena mtoto afanye?
Alafu kuna kitu baba, kuna mguu, kuna kitu kuna nani kinavuta hivi wakati sasa ukiomba kuna kitu kama kuna baridi inakuja hivi kwenye mguu.
Kuna kitu inavuta kwenye mguu.
Huko tena bado kiuno kinanitesa huku miaka karibia miaka 8.
Ina muda gani mama?
2008.
Unaishi wapi?
Naishi Ngaramtoni.
Ngaramtoni.
Ndio baba.
Umeokoka?
Ndio baba, nimeokoka.
Ni mshirika hapa? Au wapi?
Ndio baba. Wapa hapa baba.
Hivi inamisha kiuno chako taratibu, lakini mama watu namisha taratibu na ishara tu taratibu taratibu tena hapo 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 hapo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kila kilichomfunga mwanamke huyu ondoka. Kila kilicho
Nimemfunga, mnatakaje? Nimemfunga, yani nimemwharibu kiuno. Nimemtesa mpaka yani nimemtesa mpaka nashindwa mpaka nalia Mungu, anamlia Mungu kitu gani?
kumbe ni wewe. Wewe ni nani?
Mimi hey, mimi ni mama yake. Sasa alikuwa Mwislamu, ameacha dini yake, ameenda Uislamu, ameenda Ukristo wokovu. Wokovu gani? Hey, mimi ni mama yake mzazi. Mama yake mzazi Amina.
Oh. Amina.
Hey. Nimemtesa na kiuno, anahangaika kutwa nzima.
Sasa wewe Amina unatesaje mtoto wako?
Analia usiku na mchana.
Kwani utase mtoto wako Amina?
Ananitesa mama.
Anakutesa kwani yeye amefanya nini?
Wokovu, nimesema ingie kwenye wokovu.
Wewe hutaki wokovu?
Hata sitaki.
Mwachie tu, mwachie tu, usimwachie. Wewe hutaki wokovu?
Sitaki. Sitaki maende wokovuni.
Wewe ni mchawi?
Mimi ni mshirikina.
Oh, mshirikina.
Ndio.
Shetani anawashirika. Mshirikina.
Nimemtesa sana mgongo mpaka
Ulimtumia nini? Umemtumia nini mpaka kwenye mgongo kamwekea hapo?
Nimemshika.
Umemshika.
Nimemshika.
Najua ni roho, wewe ndio maana imekuja kwa jina lako, ndio maana nasema mshika. Umemtumia kitu gani?
Nimemtumia vitu vingi su.
Wewe ni jini.
Nimemtumia vitu vingi sana.
Chukua cha kwako uondoke. Huna mamlaka. Aliye ndani ya Kristo, kwa jina la, chukua kila kitu. Sema amina kubwa. Hii ni vita vya kiroho. Kwa hiyo ukiinuka usiende kupigana na mama wala na baba. Hiyo ni roho tu. Anajua mtu anaenda kwenye ushirikina, anaambia mtoto wako yuko hivi ndio anafanya, naye anachonganishwa huko. Chukua kadawa haka. Kumbe ndio anapewa kama idhini ya kwenda kuanza vita na ya ulimwengu wa roho. Simama mama. Binti yako yuko wapi? Yuko da?
Yuko mwishoni.
Eh?
Yuko mwishoni.
Mama, embu nami kiuno chako, tafuta kiuno hicho kilichokuwa kinauma na mguu huo na maumivu haya. Ba? Na wewe jini la mrombo njoo huko. Sijui la mrombo, sijui la rombo. Najisikiaje mamangu?
Baba, hamna.
Eh?
Nimepotea.
Imepotea.
Hamna kabisa.
Na mguu umeachia kabisa.
Nimeachia baba.
Umeachia.
Nimeachia.
Oh. Nani anakuponya?
Ni Yesu baba.
Yesu Kristo.
Ndio.
Bas. Bas. Umeteseka kwa muda gani?
2008.
Tangu 2008. Wewe mwanamke 2008.
Ndio baba. Na meza madawa ya maumivu, naenda mahospitali lakini bado wapi. Nateseka tu baba, siwezi kulala kitandani, siwezi kunyanyuka. Nikijenga mpaka nishike tengo la kitanda ndo niteremke chini.
Mpaka ushike tani shida.
Ni shida saa ingine nakaa hivi nafanya mazoezi, nasema labda nani, nafanya mazoezi nalala chini hivi. Hamna. Nateseka tu miaka yote nateseka.
Leo Yesu amekuweka huru mama. Inama tena.
Amen.
Inama tena. Amen. Inuka. Uko huru. Ujisikii maumivu yoyote.
Hapana baba.
Umetenganishwa na ufalme wa adui uliokuwa umekushika na sasa wewe uko huru.
Amina. Amina baba.
Amina.
Amina baba.
Ninakubariki katika jina la Yesu Kristo, usiugue wala maumivu yasirudi tena kwa jina la Yesu. Amen. Come out. Roho ya kuchanganyikiwa. Roho ya kuchanganyikiwa. Come out. Wewe ni jini iliyotumwa kuchanganya ufahamu wa kijana huyu. Come out. Na kuamuru kutoka sasa kwa jina la Yesu usimfuatilie tena, na mfungua na kumweka huru na akili zake ziwe timamu. Amen. Wewe nani ndani ya mwili huu?
Mzimu.
Mizimu. Umetokea wapi?
Rombo.
Rombo. Umeingiaje ndani ya huyu dada?
Sadaka.
Sadaka. Sadaka inafanyaje?
Mbuzi.
Eh?
Mbuzi.
Mbuzi.
Ndio.
Mbuzi anafanyaje? Alitoa mbuzi?
Ndio.
Au unataka mbuzi?
Alitoa.
Alitoa. Alitoa mbuzi wapi? Alitoa mbuzi wapi mpaka mkamshika?
Baba yake alitoa mbuzi.
Ha, baba yake alitoa mbuzi kwa nani?
Ndio. Kwa mizimu.
Kwa mizimu. Kama sadaka. Kwa hiyo kama babake alitoa mbuzi, huyu ameshikwaje? Si mngemshika babake?
Tunamshika, anatuharibia. Anatuharibia huyu. Anakomboa ndugu zake. Huyu, huyu, huyu.
Acha ugomvi, acha ugomvi napoongea na wewe. Kwa hiyo umekaa wapi kwa huyu dada?
Kwenye vidole.
Eh?
Kwenye vidole.
Ndio maana mkatili hivyo. Vidole vipi? Hebu onyesha hapa. Leta hivi vidole vyako hapa. Shika hapa. Fire. Jesus name.
Rudi huko makaburi na kuzimu. Hamtamkamata binti huyu tena na kutenga na mizimu kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Sema amina.
Natoka TPC.
TPC.
Ndio.
TPC Moshi.
Ndio.
Umekuja na nani hapa?
Nimekuja na watoto wangu na bibi na mama.
Na mama.
Ndio.
Una shida gani?
Mimi
Na shida gani? Ulikuja ukiwa na shida gani hapa?
naumwa
Naumwa nini?
mwili mzima na pia kizazi pia kina shida.
Mwili mzima. Ha?
Mwili mzima na pia kizazi pia kina shida.
Sehemu za siri ina shida.
Ndio.
Una bleed.
Alafu kuna siku nililala nikaota niko porini. Lakini tumelala wengi kwenye mti, chini ya mti pachafu. Ghafla ukatokea wewe hapo.
Eh?
Ghafla ukatokea wewe Sumbe.
Ndio.
Nikasema, ha, Sumbe, nimekuona, nimemwona Mungu leo. Ukasema sawa. Leta vidole vyako nikufungue, lakini wewe una mizimu mikali, mizimu kutoka kwa mababu, na kufungua, ila uendelee kupiga magoti na uombe. Ukanishika vidole hivi. Lakini wakati unanisemesha wenzangu wote wakapotea, nikawa siwaoni. Ukanishika vidole hivi. Baada ya kunishika, ile unataka umefumba macho kama unaomba hivi, akashangaa imetokea mume wangu. Ukaenda ukamshika naye mkono, ukamshika mama mwingine, mimi nikazinduka usingizini. Sasa nilikuwa
Ndio kaamka.
yani sina mpango wa kufika huko, nikasema hapana, lazima niende kwa sababu nimeona ile.
Ndio maana ukaja.
Ndio, lakini na matatizo mengi tu.
Sasa unaitwa nani?
Zainabu.
Sasa Zainabu anayetaka kukusaidia ni Yesu Kristo.
Ni kweli.
Si ndio?
Ndio baba.
Sasa uko tayari kumwamini Yesu Kristo?
Namwamini sana.
Umeokoka?
Ninamwamini sana. Mimi ni Muislamu, lakini ni Muislamu ambaye nampenda Yesu.
Wewe ni Muislamu.
Ila kuna siku moja nilisikiliza mahubiri ya mtumishi mmoja anaitwa Magembe Moses.
Unampenda Yesu. Sawa.
Basi katika matatizo yangu ya kuumwa, maana mimi nilikuwa mwana maombi sana. Na nilikuwa naona mambo mengi na nikisema yanakuwa. Basi siku moja nikampigia Magembe baada ya matatizo, nikamuelezea. Akaniombea, akaniambia niende kanisa lake la pale ambalo dhehebu lake ambalo dhehebu anasalia yeye. Kwa hiyo naenda pale sasa hivi.
Kwa hiyo umeenda kanisa la hapo jirani TAG.
Naenda kanisa la TAG, sijui TAGT nafikiri. Kwa hiyo nimeamua kuokoka.
Kwa hiyo umeamua kuokoka.
Nimemwambia mchungaji juzi nataka unibatize.
Okay. Lakini bado naumwa.
Naumwa sana.
Sawa.
Na kuna siku niliota nimepelekwa na dada mmoja hivi mahali. Alipofika nikakuta mandege mengi sana, akanidonoa mwili mzima. Na mpaka sasa hivi mwili wangu nasikia vitu vinangatangata. Na kizazi kina shida.
Hai, inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako.
Bwana Yesu, nimekuja mbele zako.
Naomba unitenganishe na mizimu.
Naomba unitenganishe na mizimu.
Na Roho wako Mtakatifu awe ndani yangu
Na Roho wako Mtakatifu awe ndani yangu kutoka leo.
kutoka leo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Mizimu ondoka. Come out. Ufalme uliomfunga ondoka. Toka kwa mwanamke huyu. The mighty name of Jesus Christ. Come out, you demon. Come out. The mighty name of Jesus Christ. Shika kizazi chako. Jesus. Mateso haya iwe mwisho. Amen. Amen. Hebu jikague Zainabu. Jikague mwili wako, jikague mwili wako. Kague, maana unasema mwili wote ulikuwa noma. Hebu jikague mwili wako. Unajisikiaje Zainabu?
Nasikia nafuu ila nyonga bado zinauma.
Unajisikia?
Hizi sehemu bado zinauma hizi.
Eh? Atamka uzima kwenye nyonga zako, kwenye mifupa, kwenye nyama, kwenye mishipa, kwa jina la Yesu Kristo, na mateso haya yasikufuate tena milele. Amen. Unaweza ukapima tatizo lako kama ulikuwa ni mgonjwa wa mwili dhaifu. Habari yako? Huo mguu umefanyaje?
Mguu tu ulianza mlengelenge, basi ikatokea namna hii. Sasa nina mwaka mmoja na miezi 8 sasa.
Na mwaka mmoja na miezi 8.
Sindano, yani nimeenda nimetumia masindano huku, dawa za kienyeji, ila sijaenda kwa mganga wa kienyeji, ila wananipa dawa za kienyeji, naweka, najaribu, hakuna, haikauki, inaendelea kulika mpaka huku sasa inaanza kupanda juu, unaona, mpaka huku.
Haikauki. Unaendelea kulika tu. Umetokea wapi baba?
Mimi nimetokea Dodoma, lakini nakuwaga naishi Loliondo. Nimetoka Loliondo nikaenda Dodoma kwa ajili ya matibabu, ikashindikana, ikabidi tena nirudi Loliondo.
Matibabu.
Imeshindikana sasa, baada ya kujiunganisha na nani zako, ikabidi nije sasa. Ndio nikaja Jumapili.
Unampenda Yesu?
Nampenda sana. Alafu pia mimi ni mwalimu wa kwaya.
Nataka Yesu akufungue. Wewe mwalimu wa kwaya?
Mwalimu wa kwaya.
Kanisa lipi?
Anglikana.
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 Huko huko ulikokuwa.
Loliondo nafundisha Loliondo, na wala naitwa Karatu kule nafundisha pia.
Sasa mwalimu wa kwaya kwa nini amepatwa na hii jambo jamani?
Nashindwa kuelewa ni nini kinachotokea. Nashindwa. Ndio maana nimekuja katika madhabahu haya ili nipate usaidizi.
Sema Bwana Yesu, nakupenda.
Bwana Yesu, Nampenda.
Niokoe.
Niokoe.
Niponye.
Niponye.
Miliki mwili wangu na nafsi yangu.
Nimiliki mwili wangu na nafsi yangu.
Wewe Kristo ni uzima.
Wewe Kristo ni mzima.
Achilia uzima ndani yangu.
Achilia uzima ndani yangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ulcer spirit. Ulcer spirit. Come out! Come out! Asante. Namweka huru kutoka sasa na kutenga na mateso haya kwa jina la Yesu. Amen. Mpaka Jumaa ngapi leo? Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, Jumapili. Jumapili utakuja utaona hali imeanza kukauka.
Kuna jingine. Amina.
Naitwa Margaret.
Na shida gani mama?
Nilipata ajali.
Ulipata ajali?
Nikavunjika nyonga.
Ukavunjika nyonga.
Ndio.
Kwa hiyo kutoka hapo
nilipata matibabu Moi, nikaenda India. Saa hizi ndio nafanya mazoezi.
Unafanya zoezi na hiyo?
Ndio.
Lakini unaendelea vizuri?
Ndio.
Okay. Baba asante.
Square.
Jesus mighty name. Natamka uzima kwenye viungo vyako vyote na Mungu mponye kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. Mpe Yesu makofi. Ninatamka uko mzima katika jina la Yesu. Natamka uzima wa Kristo uko ndani yako katika jina la Yesu. Na hata wale wanaopitia changamoto za maisha, changamoto mbalimbali, ninatamka njia zako ziwe zimefunguliwa kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Baba asante, wafunike watu wako wanapoondoka, neema yako ikawa pamoja na wao usiku huu na hata mchana na hata jioni, watokapo na waingiapo, neema yako wafunike. Ninawabariki na kuachilia chini ya ulinzi wako. Ninakataa kisasi cha ajali, nakataa mauti, nakataa kila aina ya kusongwa. Na kutoka sasa wape furaha na amani na ushindi katika jina la Yesu Kristo. Kila mtu aseme amina. Mungu awabariki.